Mheshimiwa Nape, jiandae Mheshimiwa AG.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hotuba ya bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria. Na mwanzo kabisa kabla sijasahau niseme naunga mkono hoja ya Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kuwapongeza Watanzania kwa kuadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Miungano mingi imekufa, wamejaribu wenzetu katika bara la Afrika, katika mabara mengine. Kuna watu wameungana miaka miwili mitatu, miaka 10, miaka 5 imeshindikana. Sisi miaka 60 imewezekana. Hongereni sana Watanzania. Lakini na hapa niwapongeze waasisi wetu Mwalimu Nyerere na Karume kwa kuasisi jambo ambalo kwa kweli limedumu kwa miaka hii 60. Na niwapongeze marais wote kuanzia rais wa awamu ya kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awamu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, na sasa tuko na Mama Samia awamu ya sita, tunasonga naye mbele na amesema kazi iendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiona vinaelea vimeundwa. Tumefikishwa hapa na misingi ambayo ndio imelifanya taifa letu leo tunajivunia. Misingi hii mmojawapo ni katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Toka imeasisiwa yamefanyika marekebisho kadhaa, lakini kubwa kuliko yote utamaduni tulioujenga wa kuiheshimu katiba yetu. Hii katiba, Mheshimiwa Naibu Spika, imetuunganisha Watanzania bila kujali makabila yetu, bila kujali dini zetu, bila kujali tunakotoka, na imetupa amani na utulivu, tunaheshimiana, tunaenda salama, kwa sababu hii katiba imetufikisha hapo, na ukajengwa utamaduni wa kuiheshimu, kuifuata, na ndio maana tukiapa tunashika katiba na tumeapa kuilinda na kuitetea. Sasa Watanzania asilimia 70 mpaka 80 tumezaliwa baada ya muungano. Kwa hiyo hatujui kule nyuma, si tunajua muungano wetu, na ndio maana ni muhimu sana Watanzania tukahamasishana kuulinda na kuutetea kwa wivu na nguvu kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, bahati mbaya kumeanza kutokea wanasiasa wenzetu, na nadhani kwa kufilisika kisiasa wameanza kutomasa tomasa utamaduni wa kuheshimu katiba yetu, utamaduni wa kuheshimu muungano wetu, na wanatumia maneno ya hovyo kidogo ambayo tukinyamaza tukayavumilia kidogo kidogo, huu utamaduni utaporomoka, tutaliangamiza taifa letu. Muhimu tuwakemee. Na hapa nataka nitoe mfano. Yuko mjomba wangu mmoja anaitwa Tundu Antipas Lissu. Juzi akiwa Babati Manyara, amesimama mchana kweupe akaanza kukosoa baadhi ya mambo yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Kukosoa sio tatizo, lakini alikuwa anakosoa akisema haya mambo yamefanywa kwa sababu rais aliyepo ni Mzanzibari. Hili tukilinyamazia litaota mizizi, litabomoa taifa letu. Hatuwezi kukubali mtu mmoja kalewa na kaleweshwa na utu, ubinadamu, uzalendo na uungwana wa huyu anayemwita Mzanzibari. Lissu huyu alikuwa amekimbia nchi yetu, karudishwa na Rais Samia, kalipwa fedha zake, karuhusiwa kupanua mdomo hadharani peupe na mikutano ya hadhara, lakini leo kakereka. Na kukereka ni jambo la kawaida kwa sababu hatuwazi sawasawa wote. Leo tukiruhusu maamuzi ya serikali zetu, maamuzi ya viongozi wetu yakakosolewa kwa namna anakotokea, kwa jinsia yake, kwa dini yake, kwa kabila lake au ukanda anakotoka, tutakuwa hatuitendei haki nchi yetu. Na hapa Nataka kuwaomba Watanzania, na mimi hili jambo limesemwa siku mbili tatu zilizopita, nilitegemea chama chake na viongozi wake watamkemea. Kwa kuwa wameshindwa kumkemea, nataka tutumie bunge hili tuwaambie Watanzania wakikemee chama hichi na viongozi wao na tukitenge, kwa sababu sisi tunaujua Utanzania wetu, makabila yetu. Mimi Makonde, mke wangu Mkuria, watoto wangu hata ukiwauliza hawajui ni kabila gani. Leo kwenda kuwapeleka kila jambo anasema huyu amefanya kwa sababu ni Mzanzibari, angekuwa ni Mtanganyika asingefanya haya. Alafu bila aibu anakwenda kuwaomba Wazanzibari kura na kuwataka waunge mkono chama chake. Hili jambo lazima tulikatae, na kama Watanzania tutumie nguvu zetu zote kulaani na kukemea upuuzi huu ambao unataka kuligawa taifa letu. Rais huyu amekuwa muungwana sana, katumia katiba hii ambayo sawa, kama yako mapungufu ya katiba, hata ilipotungwa mwaka 77 sio hii tulionayo. Tumekuwa tukirekebisha hapa na pale kulingana na mahitaji na mazingira, hakuna shida. Lakini Watanzania tuna utamaduni wa kuheshimiana, hata tukikosoana basi tuheshimiane. Leo anatokea mwanasiasa kwa kutaka tu madaraka, yuko tayari kuligawa taifa letu, na anasema kwa kusisitiza, huyu ni Mzanzibari, huyu ni Mtanganyika. Leo tukiruhusu haya, tunataka kuligawa taifa letu. Nimesimama kusema Watanzania tusikubali upuuzi huu, na mimi nitawashangaa Watanzania waliozaliwa wakati wa Muungano, hata wanaokwenda kumsikiliza mpuuzi huyu, tumkemee, tumtenge, tumlaani, ili awe fundisho kwa wenzake, waache kutumia tamaa zao kuligawa taifa letu. Tusikubali na Watanzania, kwa sababu kama ana hoja, platform zipo. Ni rais huyu Mzanzibari anayemsema, ndio aliyesema andamaneni, polisi kawalindeni, na leo walikuwa wanaandamana hapa, wamelindwa na polisi, wamesindikizwa walikoenda, wamesababisha foleni Dodoma hapa, magari yamesimamishwa ili wao waandamane kwa uungwana wa huyu mama anayemtukana. Wote kwa pamoja tumlaani, tumkemee, na kwa sababu chama chake kimenyamaza, na chenyewe tukizike, tuachane nao. Viko vyama, watu ambao hawataki kuheshimu katiba tuliyojiwekea. Na mama anasema katiba yetu sio msahafu, ameruhusu tujadiliane, na akasema mchakato twendeni, akaunda timu na wao walikuwemo, wengine wakazira. Sasa kama ameshindwa kutumia platform kujenga hoja yake, ninadhani tusiharibu taifa letu, tusikubali. Ninaunga mkono hoja ya Waziri wa Katiba na Sheria. Ninapongeza misingi iliyojengwa kulifanya taifa letu lifike hapa. I am proud of my nation. Ukizitembelea nchi za majirani zetu, watu wanaulizana kwa ukabila wao, kwa udini wao, kwa ukanda wao, na wanagawana madaraka kwa utaratibu huo. Mwenyezi Mungu amelibariki taifa letu, makabila zaidi ya 126, hatugawani kwa makabila. Hawa wapuuzi wanaotaka kutupeleka kutugawanyisha kwa makabila, lazima tuwakemee kwa sauti kubwa, lazima tuwalaani kwa sauti kubwa. Na niwaombe, muungano huu ni wetu, sio wa wanasiasa wachache. Kwa ajili yetu, watoto wetu na wajukuu zetu, tuutetee, tuulinde kwa wivu mkubwa. Kama yako mapungufu ya kikatiba, ya kisheria, ya kiutaratibu, tukosoane, turekebishe, kwa nidhamu, tukosoe, turekebishe kwa kuheshimiana, wawe na adabu kidogo, na hili liwe fundisho kwa wote. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi, asante sana.
Asante.